Wanangu wote ambao mnatazama Uhondo TV time hii, mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Vikombe vikiwa kwenye kabati vinagongana, hata sisi pia binadamu tunakosana, alafu tunarekebishana, tunaombana misamaha, maisha pia yanazidi kuendelea. Imekuwa tofauti na miaka kadhaa ambayo imepita, kwa sababu teknolojia ilikuwa haijakuwa kihivyo kama hivi sasa hivi ambavyo tunaona. Kwa zamani ukimkosea mtu inabidi lazima uwaite watu ili waweze kwenda kwa yule mtu ambaye umemkosea akuombee msamaha, alafu yeye hakusamee. Lakini sasa hivi unaweza pia kumwomba msamaha kupitia akaunti yako ya Instagram, kupitia Facebook, kupitia Twitter, hata katika status yako ya WhatsApp pia unaweza kumwomba msamaha, mambo yote yakawa sawa. Hivi ndivyo ambavyo imetokea kwa BONGOZOZO ambaye alimkosea mpenzi wake, lakini akaona nimeharibu hapa, akaamua kuomba msamaha kupitia ukurasa wake wa Instagram. BONGOZOZO amesema hivi: Mama Jessica, nakupenda sana zaidi ya miaka 20, upendo wangu utakuwepo mpaka siku ya mwisho. Naomba msamaha kwa makosa yangu yote, hasa kuropoka ropoka ovyo. Hii kazi ya kuwa mtu maarufu, mimi ni mgeni na mshamba sana, tena wa kijijini ndani kabisa. Kuongelea sisi tunavyoishi nilikosea, ilibidi niweke maisha yetu private, nisitangaze kwa watu milioni 30. Akamaliza kwa kuweka emoji fulani vya watu kama wanashangaa. Sijaridhika kabisa wanavyoniambia watu wanakufuata inbox kukutukana na kukuonea. Suala la uonevu kwenye mitandao ni kubwa kumbe, ila watu wajue kuonea familia yangu wamenionea mimi. Hakuishia hapo, BONGOZOZO akaendelea kusema hivi: mwendo wangu ni kujaribu kufurahisha watu, si kuongelea Taifa Stars tu. Najitahidi kutoa burudani upande wa muziki, vituko, kucheza na clip zingine zinazoleta raha. Kama naona mama watoto wangu anaonewa, nitaacha kutoa hizi burudani nyingine. Mtasikia mambo ya mpira tu au mtaona kimya kabisa. No more BONGOZOZO. Zozo akamaliza kwa kusema hivi: jamani, kumbukeni moyo sio chuma, maneno mengine yanauma. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili the Mr Updater. Nyuma kamera alikuwa ni director Chata Wax, ameweza kufanikisha mchongo wote mpaka hapa ambapo umefikia wewe unautazama. Kitu cha msingi ni kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Uhondo TV ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo inatufikia. Chao.